Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesha namna ya kutengeneza bagia za dengu, unga wa dengu. Kama mnavyoona hapo nina viazi na kikombe kimoja cha unga wa dengu. Na huu unga wa dengu unaweza ukapata tu madukani ama sokoni. Nina carrot kidogo, hoho, giligilani, vitunguu, pia nitatumia pilipili manga, chumvi pamoja na baking powder. Nitaanza kwanza kuvikwangua hivi viazi ilivyo vidogo sana, kwa sababu bagia hazichukui muda kwenye mafuta. Kwa viazi hakikisha umevisaga kama hivyo, vinakuwa vidogo kama carrot. Nitatumia tu viwili, sitatumia vitatu. Hivi vinasaidia pia usitumie unga mwingi wa dengu. Baada hapo nitaweka hoho kidogo, nitaweka na carrot kidogo na vitunguu pia nimevikata vidogo vidogo. Na giligilani kama unapenda harufu na ladha ya giligilani, utaweka na chumvi kiasi chako pamoja na baking powder. Afu nitachanganya. Hii ni bite recipe simple tu ya haraka haraka. Baada hapo nitachukua kikombe kimoja sasa cha ule unga wa dengu ama unga wa bagia, afu utachanganyia. Baada hapo nitaweka maji kidogo tu. Unakuwa unaweka maji kidogo tu, maana viazi navyo kama vile vinatoa maji. Kwa hiyo unaweka maji kidogo tu unachanganyia, kwa sababu usizidishe maji, isiwe tepe tepe sana, iwe inashika, yani zishikane hivyo. Baada hapo utaweka mafuta jikoni, yakishapata moto utaanza kuweka kidogo kidogo size unayopendelea. Unaweka kidogo kidogo haraka haraka, maana yake havitakiwi kuwa brown. Hii rangi yake ni njano, yani rangi yake ya kuiva ni ile njano. Ikishakuwa brown sana inakuwa haipendezi tena, inatakiwa itoke na unjano njano. Kama mnavyoona hapo, unaanza kugeuza vizuri. Hii recipe nimeshawahi kuifanya zamani kama miaka miwili iliyopita, kwa nimeamua leo kuirudia. Na kwenye kuirudia hivi nimetumia viazi, mara ya mwisho sikutumia viazi. Kwa baada hapo kama mnavyoona hapo nageuza muda kitu kidogo, tayari bajia ziko tayari, utatoa, utaendelea tena na zingine. Kama mnavyoona rangi yake inakuwa hivyo. Hata wengine wanatoa njano zaidi ya hapo, inakuwa inapendeza zaidi. Baada hapo utaweka vingine tena, utakuwa makini. Moto pia uwe wa saizi ya kati, utakuwa unavigeuza. Unaweza by the way kuweka kitunguu saumu kama unapendelea ile harufu ya saumu kidogo, unaweza ukaweka pia kwenye mboga mboga zako wakati unachanganya pale na viazi. Baada hapo kama mnavyoona hapo bagia zetu ziko tayari. Ni simple tu, wewe nenda dukani ama sokoni ulizia unga wa bajia ama unga wa dengu. Kama unavyoona bagia zetu ziko tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kulike, inasaidia sana na kusupport channel yangu. Pia usisahau kunifollow Instagram @ikamalle. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.